Mungu anaweka kusudi la Mungu ndani yako ili kunena kweli katika nyumba iliyoasi na kumwacha Mungu. Mungu anaweka kusudi ndani yako ili kunena kweli katika nyumba iliyoasi na kumwacha Mungu. Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 18. Naomba hapo tusome kwenye Biblia, twende haraka. Unaweza kusoma Biblia yako. Mungu anaweka kusudi ndani yako ili kunena kweli katika nyumba iliyoasi na kumwacha Mungu. Samueli wa kwanza 3:18. Karibu. Kama kuna wenye Biblia naweza kanisomea. Samueli wa kwanza 3:18. Amen.
Basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche lolote, naye akasema, ndiye Bwana, na afanye alilo nalo kuwa ni jema.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samueli akaambiwa na Mungu, kila neno mwambie Eli. Eli alikuwa amemwasi Mungu. Eli alikuwa amemkosea Mungu. Kusudi la Samueli nabii wa Mungu lililokuwa ndani yake, Mungu akamsisitiza, akamwambia, mwambie kweli yote. Dunia ya sasa ni ngumu sana kumwambia mheshimiwa mchungaji wako, mzazi wako, au yule unayemtegemea ukweli kama amemwasi Mungu. Fikiria kuna mtu ambaye unamtegemea katika mahitaji yako, kula na kunywa, unalala kwake. Akimwasi Mungu, kumwambia inahitajika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eli akamwambia Samueli, niambie yote. Alijua usalama upo katika kweli ya Mungu. Kumwambia ukweli mtu unayempenda sio kazi ndogo. Kumwambia ukweli mtu ambaye amekufanya ufike mahali sio kazi ndogo. Lakini tunaona pale mwanzoni Eli anafuatwa na Samueli. Sauti ya Mungu inamwita Samueli, Samueli, Samueli. Samueli anaamka anaenda kwa Eli, anasema Eli, umeniita. Eli anamwambia mimi sijakuita. Anaenda mara ya pili, anaambiwa mimi sijakuita. Mara ya tatu Eli kwa sababu ya ujuzi na historia aliyokuwa nayo juu ya kuishi na Mungu kwa muda mrefu, akasema hii itakuwa ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo Samueli alipoenda akamwambia hivi, ukiona umeitwa tena mwambie hivi na hivi, mimi mtumishi wako nakusikia. Kwa hiyo alichokifanya ni nini? Kwamba maisha ya Samueli pale alipofikia ilikuwa ni kwa sababu ya Eli. Maanake Eli ndiye aliyemfanya Samueli aijue sauti ya nani? Ya Mungu. Halafu siku Eli ameasi, anaambiwa ya kwamba akamwambie kila kitu. Samueli akaondoka akaenda akamwambia hivi, Bwana wewe umeasi, kufa na utakufa, kwa sababu makosa ukishayafanya lazima ule matunda ya makosa. Kusudi la Mungu lilokuwa ndani ya Samueli ilibidi aseme kila kitu ambacho Eli amekifanya. Fikiria uwepo ulipo ni rahisi. Sasa hivi tupo tayari kuharibu mapenzi ya Mungu ila tusifiwe na watu. Tupo tayari kuua mapenzi ya Mungu ila tusifiwe na watu. Tupo tayari kupata maisha mazuri ila kusudi la Mungu life na kupotea. Tupo tayari kuua watu 100 kwa sababu ya mtu mmoja. Tupo tayari kuliangamiza taifa ili tutimize matakwa yetu. Tupo tayari kuua watoto ili tutimize sifa tunazozitaka. Tupo tayari kuangamiza mamilioni ya watu duniani ili sisi tubaki salama. Ndiyo dunia tulionayo. Tupo tayari kutupa watoto ili tufanye umalaya vizuri. Tupo tayari kufanya kila kinachotakiwa ili mradi sisi tuonekane ni watu wa thamani kuliko hata kusudi la Mungu. Tupo tayari.
Tupo tayari kuharibu maskini, tupo tayari kuua, tupo tayari kufanya chochote ili mradi sisi tuwe salama. Sasa kama tutatembea katika hali hii tukayasahau mapenzi ya Mungu, anasema itakuwa kama Sodoma na Gomora, kwa maana kwamba tutaangamia na kuharibika. Tupo tayari mtu akutie moyo hata kwenye makosa. Unapokuwa unakosea, upo tayari mtu aseme ubarikiwe, ubarikiwe mtumishi wa Mungu, unaenda na amani ya Bwana. Tupo tayari kuishi kijinga katika huduma mbalimbali ili tu tutimize tupendwe na watu kijinga. Tupo tayari kuharibu mapenzi ya Mungu ili sisi tunaposimama mbele za watu tuonekane tunafaa sana. Tupo tayari kuharibu watoto wadogo wanaozaliwa wenye miaka 5, wenye miaka 2, ili tutimize mapenzi yetu, sio mapenzi ya Mungu. Kusudi la Mungu linasema ya kwamba kusudi la Mungu ni kweli na ni amina. Anataka ya kwamba aokoe watoto. Fadhili za Mungu ni za milele na hata milele, kwa kizazi cha kwanza, kizazi cha pili na kitakachoendelea, hata kufa kwako na kufa kwangu. Mungu anachokitaka mapenzi yake yatimizwe, kwa maana kwamba watu wamjue Mungu wa kweli, watu wamjue Mungu aliye hai. Tupo tayari kwenda kuzimu kuchukua nguvu za kizimu, tuje tuue watu, tupate majumba na magari. Tupo tayari kutengeneza sifa zetu binafsi, sio kumtukuza Mungu aliye hai. Tupo tayari Mungu akitenda miujiza katikati ya mikutano na makanisa, tumwambie ya kwamba sisi ndio tuliyotenda, sio Mungu aliye hai. Tupo tayari kuharibu chochote, yani tupo tayari tukilala, tupo tayari kuwaza kuwa mtu, tupo tayari kuharibu mamilioni ya watu ili tu sisi tutimize yaliyo ya kwetu. Tumeyasahau mapenzi ya Mungu. Anasema ya kwamba zitafakarini njia zenu, mkatafakari na kuangalia ni wapi mlipokosea, na yajua matendo yako. Oh, Yesu aweze kutusaidia. Hebu mshangilie Mungu kama unanielewa. Mwambie Mungu aliye hai ya kwamba Yesu huyu tunayemtegemea ni Mungu wa ajabu sana.